Karibu katika kipindi cha leo. Hii ni WikiElimu. Nashukuru sana kwa kuwa nasi. Na mara nyingi tunakuwa tunasikia watu wakisema kwamba ukinyoa nywele zikirudi zinakuwa kwa haraka na zinakuwa nyingi zaidi. Unaweza kuwa umenyoa nywele za kwapani, unaweza kuwa umenyoa ndevu. Sasa tunataka tuangalie kama kuna ukweli wowote kwamba ukinyoa nywele zinakuwa haraka zaidi. Je, dhana kuwa ukinyoa nywele inasababisha unene na ulaini wa nywele kubadilika ni dhana ya kweli au ni ya uongo? Kwa hiyo hilo tutaangalia kwa siku ya leo. Kabla hatujaendelea, nipende kuwakaribisha na kuwashukuru watu ambao wanaendelea kusupport vipindi hivi. Tuko hapa kila siku kutoa elimu kuhusu masuala ya afya. Namba zetu ziko hapo chini, unaweza ukatuma ngwisi kadhaa kama wengine wanavyofanya, lakini pia unaweza ukatuma swali katika hilo na tutalijibu hapa hapa. Tuko hapa kila siku, kwa hiyo tunashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea. Sasa unapokata nywele, unakata nywele ambazo zipo juu ya ngozi peke yake. Haina hatari yoyote kwenye mzizi wa ngozi wa nywele ambao uko chini. Hizi tunaweza hair follicles. Kwa hiyo haina hatari kwa kasi ya ukuaji wa huu nywele. Mara nyingi unene wa unywele na rangi ya nywele unaamuliwa na vinasaba vya urithi. Umezaliwaje? Lakini pia wakati mwingine homoni zinachangia na mambo mbalimbali ya kifiziolojia yanaweza kachangia katika rangi yako, lakini pia na ugumu wa nywele zako. Sasa unywele ukiuangalia unachongoka na unancha. Na maana ukianza chini unakuwa ni mnene, lakini ukienda juu unaendelea kuchongoka. Unaponyoa unywele unakata ile sehemu ambayo imechongoka na kusababisha unywele unabaki kuwa butu. Hii inaweza kusababisha ukaona kuwa unywele wako umebakia kuwa mnene na unakwaruza, lakini ukweli ni kwamba ni kwa sababu umekata ile sehemu ya juu ambayo ni laini, lakini pia ni nyembamba. Ukweli ni kuwa unywele unaendelea kukua kutoka kwenye mzizi kwenda juu na rangi inabaki ile ile. Na ukweli ni kwamba ukiacha kwa muda mrefu zaidi utarudi katika hali yake ile ya kuchongoka na utakuwa laini. Zimekuwepo tafiti nyingi zilizofanyika ili kuangalia dhana hii kwamba unywele ukiukata unakuwa mnene. Moja ya tafiti hizi imechapishwa kwenye jarida la kitabibu la Journal of Investigative Dermatology, na utafiti huu uliona kuwa kunyoa nywele hakuathiri ugumu, unene, rangi au kasi ya ukuaji wa unywele. Ni muhimu kuelewa kuwa hali ya kuhisi kuwa upana wa unywele umeongezeka baada ya kunyoa ni matokeo tu ya kugusa sehemu butu ya ule unywele ambao umeukata. Kama ukiruhusu huu unywele uendelee kukua, utarejea katika hali yake ya mwanzo bila shida yoyote. Kwa ufupi, kunyoa nywele hakusababishi nywele zako kukua haraka au kuwa na rangi tofauti. Kunaondoa tu sehemu ya juu ya unywele ambao ni nyembamba na laini, na kwa muda kubakiza shina la unywele ambalo ni pana na butu. Upana wa rangi ya unywele unategemea vinasaba ulivyorithi kutoka kwa wazazi wako, lakini pia homoni za mwili na mambo mengine yaliyo nje ya uwezo wako. Kama unatamani kuwa na nywele nene zaidi au ngumu zaidi au laini zaidi, kuna miundo mbalimbali ya matunzo ya nywele na bidhaa mbalimbali za nywele ambazo zinaweza kukusaidia kupata muonekano unaotamani kuwa nao. Kwa hiyo kunyoa nywele peke yake hakutoshi kubadilisha asili ya nywele zako. Hilo ni swala ambalo tumesema haliwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Nadhani tumejibu swali hilo vizuri. Mpaka wakati mwingine. Ninapenda kuwashukuru wale ambao wanatuma ngwisi kadhaa kwenye akaunti yetu hapa. Lakini kama wewe pia unapenda kusupport kazi hii iwepo hapo kila siku, tunaendelea kutoa elimu hii kila siku katika WikiElimu. Fanya hivyo. Lakini pia subscribe kama huja subscribe. Kama una swali lolote tuma katika namba hiyo, pia tutaijibu hapa. Tutakuwepo hapa kila siku. Mpaka wakati mwingine, hii ilikuwa ni WikiElimu.